Ni nafasi ya Mesha Misha, lakini kwa taarifa ni kwamba Muhsini Rajab Kamata pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipengele ambacho kinafuata hivi sasa ni moja kati ya kipengele ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu, ni kipengele. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ambaye unamuona hivi sasa na yule ambaye ameondoka ni waamuzi wa kimataifa, yani FEFA Referee International, ni wawili tu kwa Zanzibar nzima, na ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuruhusu uende niaba.
Mbona roho mbaya eh?
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kipengele hicho, kipengele ambacho kinafuata ni kipengele cha beki bora. Kipengele ambacho kinafuata, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kipengele cha kipa bora kwa msimu 2022-2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tayari tumeanza presha kupanda, presha kushuka katika vipengele hivi ambavyo vimeanza, lakini pia ambavyo kwa msimu 2022-2023 huwa ni Khalid Habibu kutoka KMKM. Mheshimiwa mgeni rasmi, Khalid Habibu Himid ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika msimu huu wa 2022-2023. Baada ya nafasi hiyo, kipengele rasmi beki bora msimu 2022-2023 huwa ni Abdul Mahfuz Mohamed Hababu kutokea Chipukizi. Tuzo yake inakuja kuchukuliwa kwa niaba ya uongozi wa Chipukizi. Nafasi ambayo inafuata hivi sasa, mheshimiwa mgeni rasmi, ni Yasin Mjaza kutokea KMKM, kuwa ni top scorer of all time wa msimu wa 2022-2023 akitokea KMKM. Mheshimiwa mgeni rasmi, Yasin Mohamed Mjaza kutokea KMKM amefunga mabao 17 na ametoa asisti 8 katika msimu wa 2022-2023. Nafasi ambayo inafuata hivi sasa ni nafasi ya kocha bora. Kocha bora wa msimu wa 2022-2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hii ya kocha bora inaenda kwa Grace Jordan Morota kutokea KMKM.
Kipengele ambacho kinapata hivi sasa ni kipengele cha timu yenye nidhamu, na zipo timu tatu ambazo zinawania nafasi hiyo. Wapo Wahamiaji FC, ipo timu ya Zimamoto FC, lakini pia ipo timu ya Jamhuri.
Zimamoto.
Naomba nitangaze rasmi timu ya Zimamoto kuwa ni timu yenye nidhamu kwa msimu wa 2022 2023.
Sasa. Oga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mwakilishi wa timu yenye nidhamu na tunakamilisha kwa mchezaji bora kijana kwa msimu wa 2022 2023.
Hamna timu. Simechukua Ismail yule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nafasi hiyo ambayo imechukuliwa na Comrade Isa Abdallah Belaka kutokea JKU. Mheshimiwa Rais, asante na tunakuomba ukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hivi sasa
Yule pale kuna Mohamed. Mohamed yule pale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni tuzo ya heshima kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar. Ndugu Mbaruk Osman anahakikisha masuala yote na mwenyekiti wa msimu uliomalizika wa kamati ya Kombe la Mapinduzi. Naomba tupigie makofi tena tafadhali. Kipengele ambacho kinafuata hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni
Chakua. Macho.
Watu wangekaa kule nyuma kule wale. Aha, pale sawa.
Salum Hamisi Ali namba 2 kutokea KVZ anaingia katika kikosi bora cha msimu wa 2022 2023, anakuja kupokea tuzo ya kikosi bora. Naomba ajitayarishe Ali Saleh Ahmed kutokea Lexera ambaye ni namba 3 wa kikosi hicho.
Namba 3 kushoto.
Ali Saleh Ahmed kutokea Lexera, naomba ajitayarishe beki namba 4 Laurian Omar Makame kutokea Mlandege ambaye pia anaunda kikosi hicho cha msimu wa 2022 2023. Laurian Omar Makame ajitayarishe.
Anataka Zanzibar.
Wakati hizi beki namba 5 wa kikosi bora cha msimu wa 2022 2023, huyo ambaye anakabidhiwa hivi sasa ni beki namba 4 Laurian Omar Makame kutokea Mlandege, akitayarisha Abdul Mahfuz Babu kutoka Chipukizi, beki namba 5.
Yupo. Hakuja. Tuendelee mapema. Ikachukulia zawadi kwa niaba. Anakwenda
Ajitayarishe pia six midfielder Ali Habibu Idi kutokea KFA, lakini pia ajitayarishe Said Omar Hatibu kutokea Malindi ambaye ni namba 7 kwenye kikosi hicho. Wakati anachukua tuzo Ali Habibu Idi kutokea KFA, ajitayarishe Said Omar Hatepe kutoka Malindi, lakini pia ajitayarishe Suleiman Ahmed Kudo kutokea Zimamoto.
Malindi. Anakuja kumwakilisha mchezaji wa Malindi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni bonda wa timu ya Malindi, anakuja kwa niaba ya Said Omar Hatepe ambaye anatokea Malindi.
Ajitayarishe Suleiman Ahmed Nuru kutokea Zimamoto, lakini pia ajitayarishe Abdul Nasir Muhammad. Ajitayarishe pia namba 10 Yasin Mjaza kutokea KMKM na 11 Neva Aden Kalkugoma kutokea Kipanga. Yasin Mjaza kutokea KMKM ambaye pia ndio top scorer, mfungaji bora wa msimu 2022-2023 wa ligi kuu soka ya Zanzibar. Ajitayarishe Neva Aden Kagoma ambaye ni namba 11 katika kikosi hicho kutokea Kipanga.
Kisha anakwenda
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo tunakamilisha kikosi cha wachezaji 11, kikosi bora cha msimu 2022-2023, ambapo watajipanga hapa kwa ajili ya kupata picha pamoja kwa kikosi chote, na baadaye tutamruhusu Mheshimiwa Waziri kukaa na taratibu nyingine kuendelea. Naomba tujiweke vizuri kwa ajili
Ndo anasema hataki, nimemwambia akae nyuma mrefu, anasema sitaki.
mmoja atakabisha.
kikosi bora cha msimu 2022-2023. Kwa haraka haraka